Fanikiwa kushinda dhidi ya COASTAL Union, labda nini ambacho mlibadilisha ukilinganisha na game yenu ya kwanza ambayo mlipoteza?
Kwamba kwa mabadiliko ya kiuchezaji ni replacement ya mchezaji mmoja tu ambaye amepata injury ndani ya dakika 15 za kipindi cha kwanza, na hakukuwa na mabadiliko ya kwa ajili kama wachezaji. Lakini kulikuwa kuna mabadiliko na namna ya kucheza. Leo tumekuja tukiwa tunahitaji mechi. Last week nilisema kwenye mechi iliyopita kwamba hatutakuja kinyonge na tutakuja kama nyoka aliyejeruhiwa, na hicho ambacho kimetokea basi tulikuwa tunaamini kitatokea, kwa sababu tulikuwa tunajua wapinzani wetu ni wa Tanzania wenzetu, maumbo yao yanafanana na sisi. Mechi iliyopita maumbo yalikuwa makubwa, ilikuwa ni moja ya athari ambayo ilitusababisha tufungwe goli ndani ya dakika ya kwanza. Lakini mechi hii game plan imekuwa, niwapongeze sana wachezaji wa kwangu na pia niwapongeze wapinzani kwa namna ambavyo wamezuia tusiwafunge goli nyingi zaidi ambazo tumewafunga.
Labda nini siri ya mafanikio katika mchezo huu wa leo, ukiachilia mbali na changamoto ambazo mmekutana nazo mechi ya kwanza? Nini siri ya mafanikio kwa leo?
Ni kucheza kwa maelekezo, kufuata maelekezo ya kwetu. Na kwenye mechi ile tulifungwa goli ndani ya dakika ya 3. Tuliwaandaa wachezaji kisaikolojia kuhakikisha ndani ya dakika za mapema hatufungwi goli.
Pengine mnajiandaje kuhusiana na mechi inayofuata pia dhidi ya Dekataha?
Ni mechi ambayo itatufanya tuendelee kuishi kwenye maeneo haya, kwenye kusalia kwenye hoteli ambayo tunakaa. Kwa hiyo mechi hiyo kwetu ni kama fainali. Kwa hiyo tutakuja vile ambavyo kuhakikisha tunapata pointi 3 ili tuendelee kubakia hapa. Tunapenda tuendelee kubakia hapa.
Unawaambia nini sasa? Unawaambia nini mashabiki wa JKU na Wanazanzibari?
Tunacheza na Dekada, Dekada haitoki Tanzania. Mimi nawaambia Watanzania wote kwa ujumla watu support, tuone JKU inaendelea kubakia, lakini nawaambia Wazanzibari kwa ujumla, nawaambia wana JKU kuhakikisha wanatoa support, dua zao zitatufanya tuende nusu finali.
Asante sana kocha, asante sana kwa sababu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.